Harakati za kuhakikisha kwamba mama anapata ridhaa kuweza kuwatumikia Watanzania kwa miaka 5 ijayo kuanzia mwezi Oktoba na kuendelea, ameweza kuweka vipaumbele vingi ambavyo pengine watu walikuwa ni kero na alishindwa pia kuzishughulikia kipindi huko madarakani. So mgombea urais wa kutumia Chama cha Mapinduzi kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi waliohudhuria uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, Kawe, mwaka 2025 Agosti 28, ametoa ahadi ambazo atazitekeleza katika siku 100 za kwanza akiingia madarakani. Ahadi ya kwanza ni marufuku kuzuia miili ya marehemu hospitalini. Kwa hiyo alitolea ufafanuzi na kusema kwamba anataka kuzuia kabisa hilo na kulikomesha, kuona kwamba watu wanaruhusiwa kwenda kuzika, lakini watatafuta namna ambayo inaweza kuwasababisha wao wakalipa hizo gharama bila maumivu yoyote. Lakini ya pili anasema bima ya afya kwa wazee, watoto na walemavu. Kwa hiyo wazee, watoto na walemavu katika siku 100 za kwanza za mama watapata bima ya afya. Kwa hiyo namba 3, wagonjwa wa saratani, sukari, figo watagharamiwa kwa 100% na serikali. Lakini namba 4 anasema wahudumu 5,000 wa afya wataajiriwa, yani watapata ajira serikalini. Walimu wapya 7,000, hiyo ni namba 5, wataajiriwa. Lakini namba 6, bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, pia atalishughulikia hilo namba 6. Namba 7 anasema kuanzisha mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya, wale ambao walikuwa wanadai katiba mpya, basi itaweza kupatikana ndani ya siku 100 za Mama Samia. Lakini 8 ni mawaziri wakuu wa mikoa kuwajibika kwa wananchi, yani kwamba uwajibikaji uwe mzuri, kwa sababu mawaziri wengine akishapata uwaziri anakuwa anatulia tu ofisini, hashughuliki na wizara yake. Lakini pia namba 9 anasema kurasimisha sekta isiyo rasmi, yani sekta isiyo rasmi, kwa mfano bodaboda, mama lishe, aliweza kuzungumzia kama ulimsikiliza vizuri, aliweza kuliweka sawa kwenye hilo. Kwa hiyo namba 10 alisema, na ya mwisho alisema ni kuanzisha gridi ya taifa ya maji. Kwa hiyo kuna comments zaidi ya 398 kwenye posti hii ya Bongo FM. Kwa hiyo Tariki Benson anasema kwenye ahadi zake asisahau kuendelea kuwapa elimu bure. Lakini Mudi K anasema huko kote sina wasiwasi nako, kwa maana hata kabla ya hapo bado tunaendelea kupumua. Nitegemea kuona unatuahidi namna gani unaweza kuwadhibiti utekaji na kupotea kwa watu, hilo ni muhimu zaidi. Ametoa ushauri hapa. Hapo. Twa Haisa anasema hivi kumbe mawaziri na wakuu wa mikoa sio wajibikaji wananchi. Tukichagua tena CCM ndo watakuwa wajibikaji kwa wananchi, hiyo sawa. Siku 100 kama ni nyingi kuliko miaka 4 itawezekana. Jafeti Stefano akizungumzia kwenye mada hii. Lakini mtoto wa baba anasema baadaye wasipotekeleza watu wakihoji wanaambiwa wanavuruga amani. Anthony Makanga anasema imepita 4 years haikuwezekana, hii 100 days how comes? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo zipo kwenye page hii. Una maoni gani juu ya ahadi hizi 10 za mama kuelekea siku zake 100 iwapo atapata ridhaa ya kuweza kuwatumikia Watanzania kwa kipindi cha miaka 5? Tafadhali subscribe. Ni NTV.